Chama.
Chama, yes. Kwa hiyo wachezaji,
Na alimwanzisha benchini Chama.
yes, kwa wachezaji wengi pale hawafahamu na ndio wameenda kuwafahamu.
Kwa nini?
Sasa fahamu tayari kwa anajua.
Yeah, nafikiri yes.
Benchika anamfahamu.
Na kile alichokiona kwenye mechi ya jana, inawezekana yani akawa amemwangalia Onana afu anasema
Kule Berkane alikubali yule amruhusu aondoke Chama. Yaani sasa umeanza picha.
Sasa dakika ni BENCHIKA maji kwa kipindi.
Yes, alikuwa ni yeye.
Na ndio mwalimu sasa ni yeye. Magharibi bana wewe bana.
Aka
Hey bana.
No, kwa mimi nafikiri kwa jinsi alivyoona tu hata kwa ambao wameanza, anaweza akakafa akasema anaweza akamwambia hata Chama kwamba well, next game ya kwako, kwa sababu jinsi Chama alivyoingia hata impact yake unaiona jinsi ilivyo. Ulikuwa unahitaji ile calmness, utulivu mkiwa na mpira, hasa katika zone ya timu pinzani. Na Chama ni mtu ambaye huwa hakurupuki kwenye decision making. Yes, anaweza asiwe explosive kwamba anatoka mkwaju kama Kibu sijui, lakini kasikasi ya Chama iko kwenye ubongo wake. Kwa anajua muda gani wa kucheza one touch, anajua muda gani wa kudribble mpira, anajua muda gani wa kupiga chenga, anajua muda gani wa kupiga pasi. Na hata angalia ile action ambayo iligonga mwamba. Kwa mtu mwingine angetaka kulazimisha na mguu wa kulia, lakini ikabidi kwanza useti mpira kwenye mguu wake wa kushoto. Na ameshafanya vile mara nyingi sana. Yaani kile kilichotokea, kama ule mpira ungeingia kwenye neti, basi kuna mashabiki wachache sana wangeshangaa kwa nini ule mpira umeingia kwenye neti, kwa ule utulivu, kwa sababu ameshafanya mara kwa mara, mara kwa mara, ndio utaratibu wake. Kwa mimi bado ninachokiona ni kwamba BENCHIKA bado anahitaji hiyo space ya kufanya kazi na hawa wachezaji na kuweka kile ambacho anachokihitaji. Na kwa bahati mbaya sana hakuna pre-season, na hapa saa hizi wanarudi kambini tarehe 9 nafikiri wana mechi na Wydad na ni double header, wana mechi ugenini afu tena hao watapindwa nao tena nyumbani.
Yaani wanaanzia ugenini.
Yes.
Na taarifa ambayo nikupe na hii muipokee, na hii ni rasmi taarifa.
Well, kwanza Chama aambiwa wakati huko Berkane kocha alikuwa Ibenge.
Ibenge sio Benchika.
Yes, sio BENCHIKA, alikuwa Ibenge.
Sawa, basi tumeiweka vizuri. Taarifa ambayo nikupe, wale Wydad wameamua kuichukua Simba, wamewapeleka Marrakesh. Yaani Marrakesh ni Highland kama unavyozungumza hapa, unaenda unacheza kule Ihefu kule.
Highland Estate.
Yaani ule uwanda wa juu kabisa, hali ya hewa ile na nini.
Yaani kwa Tanzania ni kama uende Makete.
Uende Makete. Na wanasema huku, unajua huku Casablanca si nini, viwanja vimefungwa si nini, marekebisho kwa ajili ya World Cup, kwa wamewapeleka Marrakesh.
Ndio.
Kwa mnyama anakwenda Marrakesh.
Lakini hata kwa Jwaneng ilikuwa ndio hivyo hivyo, walienda kwenye mji mwingine.
Hata
Hata kwa Jwaneng si walichezea katika mji mwingine.
mji mwingine Francistown, yes.
Sasa kwa Jwaneng ule uwanja ulikuwa hauna.
Hauna hadhi. Sasa hawa wanadai vigezo vyao, hawa Wydad wanasema wao viwanja vyao vingi vimefungwa huku Casablanca kwa sababu, lakini sisi tunajua hii ni mbinu tu, kwa maana wanawapeleka kwenye uwanja wa juu, hali ya hewa ile ya juu. Sasa mambo ya kuzingatia, Simba waende mapema
Kuzoea mazingira.
kuzoea hali ya hewa kama wanavyofanyaga. Unajua Simba wakiendelea kucheza na EF huwa wanalala kule kule EF. Yanga wanalala mjini pale Simba.
Kumbe hicho Yanga ndo anachokosea.
Sasa leo nakupa siri sasa. Yanga wakilala mjini pale, Simba wao wanaendelea kulala kule kule ndani.
Kwa hiyo Simba wanapokelewa na wazee wa Ihefu pale.
Ndani kule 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 ndani.
Wazee wa Simba wa Mbarali pale pale.
Highland Estate.
Na huku waende Marrakesh, waende mapema. Hii ndio mbinu tunayowapa Simba. Maana hao wamefanya kusudi, ni wajanja Wydad. Wydad wameshaona hapa, wameshakoroga mechi mbili hapa, wanataka pointi za haraka hizi. Na wanazitaka kwa mnyama kwa sababu wana back to back
Na kwa mahesabu yao wanazitaka alama tatu za mnyama wakiwa kwao na ugenini.
na huku, ili wapate sita, ili wakati wakamsubiri mwingine kama ni nyumbani nani yule au wapi, au watakuwa na mechi ugenini.
Jana
Atakuwa na mechi ya nyumbani na ASEC, atakuwa na mechi ya ugenini na
kweli yupo katika position ambayo uncomfortable kabisa.
Mbaya kabisa.
Poteza mechi mbili za kwanza, si ndio?
Yaani Wydad akipigwa ina Simba, manake shughuli yake.
Hii ilimkuta pia Al Ahly msimu uliopita.
Ya, nafikiri wana uzoefu wa kutosha, lakini pia wana quality ya kutosha. Lakini kwa bahati mbaya sana ukiwa na ubora na huo uzoefu ni lazima pia upeleke uwanjani. Ukicheza tu vile vile kwa jinsi unavyojua kwamba mimi nitafunga tu, nitashinda tu mechi, anaweza akapigwa tena vile vile. Na nafikiri kadri unavyozidi kupoteza mechi za mpira wa miguu, Tena sio issue tena ya uzoefu na ubora, ni issue tena ya saikolojia. Matokeo yake unaweza ukajikuta wachezaji ni kwamba wanaona oh, hivi sasa mbona ndio yale ya mashindano ameshatutoka tena mkononi kwetu. Then baada ya hapo kuelekea mechi ya 4 na 5 ya 6 unaanza kushangaa ni makosa ndo yanazidi kuwa mengi, wachezaji confidence haipo tena uwanjani, mchezaji hautaki tena mpira.
Eh bwana wewe.
And then hapo ndo unakuta sasa zile timu za ukanda wa Afrika Kaskazini wana react mapema, bwana wewe kocha, kwanza tupishe kwanza, njoo kocha tena mwingine tena, kirahisi sana. Yes, easy.
Na unajua kule kaskazini
Nafikiri mechi yao na Simba inaweza ikaamua mustakabali wa kocha.
wa kocha. Ni toi.
Matokeo yoyote tofauti na alama tatu, kocha wa Wydad inawezekana akawa anafungashiwa virago, kwa sababu hawatokubali kwenda katika mechi yao ya 4, ya 5 na ya 6 wakiwa na alama moja tu ama hawana alama kabisa. Kwa hata wapate sare kocha, yani wenyewe watachoangalia alama tatu, na nafikiri inaweza ikawa pia advantage kwa Simba kwamba wanaenda kucheza na timu ambayo ina pressure ya kupata matokeo, maana yake wanaweza kuwa wanalazimisha.
Fresh.
Hata Simba wenyewe pia nao pia wana pressure pia kupata matokeo chanya, kwa sababu alama mbili mpaka sasa hivi
Kweli.
Kwa mechi mbili tena.
it's not good enough. Yes, kwa mechi mbili.
Mechi mbili.
Ujue hii sio ligi ya mechi 30 au vipi, ni mechi 6.
Hii nataka pointi tu fulani hivi usipate.
Exact. Kwa hiyo zinaenda kukutana timu mbili ambazo kila mtu hatotaka kupoteza kabisa. Yaani ukisema hamna hamna kati ya Simba na Wydad kwamba bwana mechi ndio imekuwa ngumu kweli kweli kwa wale wote wawili, nani ambaye atafaidika zaidi na alama moja atakuwa Simba kuliko Wydad, kwa sababu Simba atakuwa amejikusanyia alama tatu, alafu mechi ya marudiano atakuwa nyumbani.
Kweli tatu anakuja kucheza nyumbani,
Kwa hiyo nafikiri kwa Wydad wenyewe matokeo yoyote yale tofauti na alama tatu, nitashangaa sana kama, yani kwa utaratibu wetu si barani Afrika, nitashangaa sana kama ule kocha atakuwa hapa Benjamin Mkapa dhidi ya Simba.
bado ataendelea kuwepo
Mimi na swali kidogo kwa Ambangile.
kwa nani?
John Otos Baleke amekuwa na mwendelezo mzuri sana ligi kuu. Goli 7 mpaka sasa akiwa juu na kina nani pale, kwa kina Azizi na kina Max. Lakini ukimwangalia mwendelezo wake tokea kwenye preliminary kule kwenye mtoano mpaka sasa hivi ni nafasi juu ya nafasi anapoteza kimataifa.
Yeah.
Lakini akija kwenye ligi yetu yuko very calm, unaona anabadilisha nafasi kwa magoli. Hii kuna ni ubora wa au tofauti wa mashindano au ni yeye mwenyewe kichwani, kwa sababu nafasi ni zile zile anazozipata.
Nafikiri hata ukiangalia tena, wewe ni mtu wa takwimu, hata ukiangalia wastani wa nafasi alizozipata na magoli yanayoingia wavuni hata katika ligi yetu haifanani.
Haifanani na wastani mzuri sana.
Hata katika ligi yetu ukisema yes, tunajua katika football sio kila nafasi mpira utaingia wavuni. Yaani ingekuwa hivyo tungekuwa tunapata cricket score hapa, yani yale magoli kama kwenye mchezo wa cricket, kama ingekuwa kila nafasi mpira lazima uingie wavuni. Lakini ukiangalia kwa aina ya nafasi alizozipata, zile clean chances, unaziona huu mpira kwa standard ya mshambuliaji anayecheza Simba, huu mpira lazima uingie wavuni. Nafikiri Baleke hata kwenye ligi yetu pengine saizi hamna angekuwa hata at least na 10 goals zimefika. Lakini nafasi nyingi sasa hivi ana magoli 7 7.
Hizo wangapi?
Kwa
Na kuna muda kwa dakika hizo.